Inua, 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 shangwe na vigelegele. Ngoma, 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 ngoma. Ngoma, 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 ngoma. Ngoma, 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 ngoma. Ngoma yetu ni ya kumwimbia Yesu we. Ngoma yetu ni ya kumwimbia Mesia. Ngoma, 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 ngoma. Ngoma, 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 ngoma. Ngoma, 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 ngoma.
Timbalelo, timbali, dimbalu, simbala bibu. Timbalelo, timbali, dimbalu, simbala bibu.
Gele, gele. Gele, gele. Gele, gele. Wewe chezea Yesu wewe. Gele, gele. Ah! Gele, gele. Ah! Kamila. Gele, gele. Gele, gele. Ruka juu, ruka juu, ruka juu. Wewe rukia Yesu wewe. Ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu. Twende. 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 Vijana ndani ya nyumba ya Beroya. Twende. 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 Inua, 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 inua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Milele na milele. Milele na milele. Mapepo yakipita, shetani akipita. Haleluya. Haleluya. Asanteni sana vijana wangu. Mapepo yakipita. Kule. Asanteni sana vijana wangu. Yesu awabariki. Yesu makofi mazuri. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana. Wanajiuliza kwa nini mtu huwa anashindwa kusimama mbele za uwepo wa Yesu. Kama ni mgonjwa sawa, kama hujiwezi sawa, lakini kama ni mzima na afya yako, mheshimu tu huyu Yesu. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako uwe. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana. Paza sauti yako. Ombi langu Bwana wangu we, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana. Uwepo wako Bwana uwe nami, imba uwepo, haleluya. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako, oh, yeah. Uwepo wako Yesu, shika wanao Bwana. Uwepo wako Yesu wangu we.
Keti katika kiti chako cha enzi, ninaita uwepo wako katika jumba hili mchana wa leo. Wewe ndiwe Mungu unayetawala mbingu na dunia. Wewe ndiwe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Ulituweka ulimwenguni Bwana ili tukalitukuze jina lako, ili tukaliabudu jina lako. Tazama Baba, niko mbele za wanao Yesu Kristo. Kibali hiki Baba, kwanza ninakushukuru. Asante kwa kunisimamisha mbele za wanao Yesu, nami ninajiachia mbele zako. Wacha Baba ukanitumie kama chombo chako. Wacha Yesu ukanitumie kama chombo chako. Kupitia neno hili Baba ukaokoe mtu, kupitia neno hili ukafinyange mtu, kupitia neno hili ukajaze mtu, kupitia neno hili ukainue mtu, kupitia neno hili ukabariki mtu. Watu siku ya leo wasitoke kawaida. Aliye Baba kuja ili kupokea kwako, wacha ukamjaze siku ya leo. Kuanzia sasa Baba, jinsi walivyowesema kwamba Baba hawawezi peke yao, wanahitaji uwepo wako. Wacha Baba ukatujaze na uwepo wako kupitia neno lako, kupitia neno lako, kupitia Roho wako, kupitia ujazo wako. Ninaomba mahali hapo Baba kukazingirwe na malaika wa moto. Ninaomba anga ya hali hapa ikakamatwe na nguvu za Yesu. Ninaomba mahali hapa anga zote zikakamatwe na nguvu ya Yesu. Kila mamlaka ya giza, kila falme ya kuzimu, kila ngome ya ibilisi, kila ngome ya mapepo, tunavunja vunja, tunaporomosha, tunapomoa, tunasambaratisha, tunaharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatangaza uhuru wako, uwepo wako katawale, nguvu zako zikatamalaki, watu wako tukajazwe upya kwa utukufu wa jina lako. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimekamata anga zote na nimeshukuru nikijua uko pamoja nasi Yesu. Sote tuseme amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya kanisa. Pata nafasi yako upate kuketi. Mguse mwenzako mwambie karibu kwa ibada. Haleluya. How many are ready for the word of God today? Only pastor is ready for the word of God today. I'm asking, oh, who is ready for the word of God? No one is ready. Hallelujah. You are ready now. Hallelujah. Hallelujah. Before I continue, let me introduce myself. My name is Jackson Karagu Mramba, and I'm born again, and I love Jesus Christ as my Savior and my Lord. Hallelujah. I'm still a youth. I'm not married. Hallelujah. Kwa hivyo naweza niangalia pia vizuri, si mbaya. Amina. Amina. Bado ni kijana ama nifunge mlango na bado ni kijana jamani. Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi ningependa kutambua uwepo wa mchungaji wangu aliyenipa nafasi hii. Mchungaji, Mungu akubariki na azidi kukuneemesha na azidi kukuinua zaidi, maana imempendeza Mungu kusimama mbele yenu mahali hapa. Wapendwa, si kwa nguvu zetu wala sio rahisi, ni kwa neema tu ya Yesu. Tumpigie makofi mchungaji wetu Ongoro, tumpigie makofi mazuri. Haleluya. Napenda sana kuwaheshimu wazazi wangu kwa sababu pia wamenilea, wamenionyesha njia ya Kristo na kunionyesha njia ambayo inafaa kumtumikia Yesu. Kwa hivyo ningependa tu mwapigie makofi kwa kuniwezesha kuiona njia iliyo ya kweli. Haleluya. Tuwapigie makofi.
Pia leo wako mahali hapa. Wapenda ni kwa neema. Yaani mtoto anasimamishwa uhubirie wazazi wako. Waliona wapi? Hii ni kwa neema jamani. Haleluya. Tupigie Yesu makofi mazuri. Haya ni malezi mema jamani. Nawapongeza sana na nawapenda sana sana. I love you dad and mom. I really love you. I really love you in Jesus name. Haleluya. Nawapenda sana. Amina. Basi wacha tuingie katika neno siku ya leo, na nitaenda kuzungumza ujumbe ambao nina hakika kabisa ukitoka mahali hapa siku ya leo hautatoka vile ulivyoingia kwa jina la Yesu. Haleluya. Sijui kama mnaelewa. Si ungejipigia hata makofi jamani. Yaani unataka vile ulivyoingia hapo utoke hapa. Jamani, sasa umekuja kufanya nini basi? Haleluya. Nina uhakika kabisa na nina imani mbele za Yesu, ukitoka hapa kuna jambo litakuwa limefanyika kwako. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi wewe. Haleluya. Haleluya. Sisi ni wana wa simba, hatufai kuogopa. Haleluya. Na mahali simba alipo hata fisi wanakimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja kuleta habari za Yesu. Nimekuja kuzitangaza habari za Yesu. Haleluya. Basi wacha tuingie katika neno la Mungu ambalo limetukusanya mahali hapa. Leo nitaenda kuzungumzia ujumbe jinsi gani mwanadamu anapata faida ya kumtegemea huyu Yesu, na jinsi gani mwanadamu atapata hasara kwa sababu ya kukaidi sauti ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Are you ready for this? Are you ready for this? I want to talk about to trust God in your life, in your ministry, in your work. Hallelujah. And what it is profit. Nini faida yake ama mshahara wake? Hallelujah. Basi nitaenda kuongelelea jinsi ya kumtegemea Mungu wa mbinguni. Ingia nami katika kitabu kile cha Isaya 66 mstari ule wa kwanza. Haleluya. Haleluya. Kwani shetani ashawavamia tayari? Hapa ni lazima mseme amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Leo nimekwambia ukitoka hapa kuna kitu umekipata kwa jina la Yesu. Hatutakubali pepo tuchezee kila siku. Ai, hapana. Leo tutamchezea yeye kwa Yesu. Isaya mlango wa 66 mstari ule wa kwanza. Nataka kukupa muktasari wa habari ya Yesu. Haleluya. Je, Mungu ni nani katika maisha yetu? Nisomee pale msomaji wangu kwa maringo kabisa, na ukijiamini ya kwamba uko ndani ya Yesu. Usomee pale. Haleluya.
Kitabu ni Isaia mlango wa 66 mstari wa kwanza na pili, nasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Mstari wa kwanza na wa pili. Naam. Ndio. Haleluya. Naam.
Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani?
Naam, mstari wa pili.
Mstari wa pili, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mnyonge, mwenye roho iliyobondeka, roho iliyobondeka, roho iliyobondeka, atetemekaye asikiapo neno langu, atetemekaye asikiapo neno langu.
Lakini mtu gani huyo? Aliye mwenye afanyaye nini? Haleluya.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe pigia Yesu makofi. Haleluya. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu, mtanijengea nyumba ya aina gani? Haleluya. Mstari wa pili anasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vipakavyo vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Bwana Yesu apewe sifa. Hii inakuonyesha jinsi gani Mungu alivyo mkuu, jinsi gani Mungu alivyo mkubwa. Hata ukijaribu kumtafakari kwa mawazo yako hauwezi kumlinganisha na yoyote. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hii inaonyesha jinsi gani ukuu wa Mungu ulivyo. Yesu ndiye aliyetuumba ulimwenguni akatuweka, na kila mmoja anajua anataka nini. Au unapoomba, ninapoomba, Yesu yule yule mmoja, Mungu yule yule mmoja ndiye anayesikia. Hii inamaanisha uwezo wa Mungu ni mkuu kiwango cha kwamba hata ukitafakari kwa uwezo wako, kwa akili zako, kwa elimu zako, hakuna chochote utakachoweza kumlinganisha nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu ni mkuu na ni wa ajabu. Ndiposa ninakuletea ujumbe huu. Utapata faida gani unapomtumainia huyu Mungu mwenye nguvu aliyeziumba mbingu na nchi? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mguse jirani yako, mwambie usilale, kaa macho usije ukapitwa na gari, maana liko mbio mbaya sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuingie Zaburi mlango wa 125 mstari ule wa kwanza. Sasa nakuleta kwa wale wanaomtegemea huyu Mungu wa majeshi. Nilikuwa ninakuwekea msingi jinsi gani Mungu alivyo mkuu, ujue uwezo wa Mungu ni wa hali gani, ni wa hadhi gani. Usimchukulie Bwana katika viwango vya kibinadamu, utafeli. My friend, you will fail. I don't know if you understand me. Hallelujah. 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 Read for me there. Psalms chapter 125 verse 1.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Yes.
Wamtumainio Bwana
Wanaomtumainia Bwana eti
ni kama mlima Sayuni, ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki,
ehe, ambao sikia sasa faida za yule anayemtegemea Bwana, yule Bwana ambaye nimekwambia habari zake, yule Mungu ambaye nimekuonyesha habari zake.
hautatikisika,
Sijui kuna mtu anapata kitu jamani. Hebu toa mawazo yako nyumbani, toa akili zako nyumbani, jaribu kutafakari huyu Mungu ambaye mbingu peke yake ndio kiti chake cha enzi. Alafu hapa tumekanyaga ni miguu yake. Sasa wewe niambie, wewe ni mdogo kiasi gani kwake? Alafu sasa wewe ndio umemwegemea yeye. Haleluya. Haleluya. Tuendelee pale.
wakaa milele.
Ndio.
Mstari wa pili.
Ehe.
Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele.
Ndio. Ehe. Ehe.
Mstari wa tatu.
Ndio.
Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu.
Ehe. Mhm. Ndio.
Mstari wa nne.
Ndio.
Ee Bwana, uwatendee mema walio wema na walio wanyofu wa moyo.
Eh Bwana. Ndio. Ehe. Ehe.
Mstari wa tano.
Naam.
Bali wao wanaozigeuka njia zao
Mhm. Ehe.
zilizopotoka,
Wanaozigeukia njia zao zilizopotoka.
Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Biblia inaongea vizuri sana hapa. Inakupa faida wewe ambayo unamtumainia Yesu. Biblia inasema ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, wakaa imara milele. Na kama vile milima ilivyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana wa mabwana alivyozunguka watu wake, ndivyo Mungu wa majeshi alivyokuzunguka. Kama vile Yerusalemu ilivyozungukwa na milima, ndivyo Bwana unayemtegemea na wewe anakulinda. Ndivyo Yesu wewe wa majeshi unayemtumainia anakupigania, anakutetea. Sijui kama unanielewa. Huyu Mungu tunayemtegemea sio Mungu wa kubahatisha, ni moto ulao, ni Simba wa Yuda, ni Bwana wa vita. Akinguruma hakuna pepo itasimama mbele yako. Sijui naelewa nguvu za Yesu wewe. Haleluya! Nipate mtu atakayemshangilia Bwana wa mabwana. Nipate mtu atakayemuhimidi Yesu, atakayepiga nduru kwa Bwana wa majeshi. Haleluya! Haleluya! Sina hofu, sina shaka, Yesu wangu ameniponya mimi. Haleluya! Kwa nini ni hofu? Kwa nini niwe na mashaka nikiwa ninaye Simba wa Yuda, nikiwa ninaye Bwana wa mabwana, nikiwa ninaye Mungu ambaye hata nikijaribu kumuwaza siwezi kumlinganisha na chochote. Haleluya! Haleluya! Zaburi ya 115 mstari wa kwanza hadi wa 8. Nataka kukuonyesha wewe mpendwa unayenisikiliza na kunitazama, unayemtegemea Yesu, unayemtumainia Yesu. Huenda unapitia mapigo makali, huenda unapitia vita vikali, lakini nimekuja kwako kukutia moyo. Usikufe moyo, usikate tamaa. Hapo uliposhika, shikilia hapo hapo. Kama ulikuwa unachoka, usichoke sasa. Kunguta miguu, kamata vizuri, jikaze kamba kiunoni, songa na mbele. Haleluya! Haleluya! Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumaini. Bwana, sijua hizi baraka kweli? Nakuuliza, wazijua kweli hizi baraka? Hebu nisomee pale. Psalms 115 verse 1 to 18.
Kitabu ni Zaburi 115 kuanzia mstari wa kwanza inasema, E Bwana, kutukuza usitukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako.
Hallelujah. Yeah. Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Endelea. Ndio.
Mstari wa pili.
Naam.
Kwa nini mataifa kusema, yuko wapi Mungu wao?
Ehe. Naam.
Mstari wa tatu.
Ehe.
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda.
Ndio. Sikia wewe.
Mstari wa
Mataifa wanauliza, yuko wapi Mungu wako? Where is your God? Eti umeokoka. Yuko wapi Mungu wako? Eh? Mama kiongozi, yuko wapi huyo Mungu wako? Biblia inasema aje? Eh? Yuko wapi Mungu wako? Lakini Mungu wetu yuko wapi?
yuko mbinguni, mbinguni
Yuko wapi? Alitakalo lolote anafanya nini?
amelitenda,
Alitakalo lolote anafanya nini?
amelitenda.
Alafu sasa una hofu. Wewe niambie, wewe una hofu nini sasa? Tuendelee.
Mstari wa 4.
Sasa sikia hasara za wenye ambao hawamtumaini Yesu.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Ndio. Ehe.
5.
Naam.
Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni.
Aha. Aha.
Mstari wa 6.
Ehe.
Zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu.
Ehe. Miungu ya dunia hiyo.
Mstari wa 7.
Naam.
Mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Haya. Ehe. Ehe.
Mstari wa 8.
Ndio.
Wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja anayezitumainia.
Ehe. Wewe unayetumainia masanamu utafanana kama nani?
Masanamu.
Mbona mjibu na nguvu ama njaa? Wewe unayetumainia masanamu utafanana na nani?
Hayo.
Sema sanamu.
Sanamu.
Utakaa kama kigango. Ukifanya hivi unaenda. Debe tupo, hamna kitu. Haleluya. Endelea msomaji wangu.
Amina. Mstari wa 9.
Naam.
Enyi Israeli, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao.
Haya sasa. Ehe.
Mstari wa 10.
Ehe. Naam.
Enyi mlango wa Haruni, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao.
Ehe. Ndio. Naam.
11.
Ehe.
Enyi mumchao Bwana, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao.
Ndio. Naam.
12.
Ndio.
Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi, ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni.
Naam.
13.
Ndio.
Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa.
Atawabariki wamchao, wadogo kwa wakubwa. Tuendelee.
14.
Ndio.
Bwana na awaongoze ninyi,
Bwana na waongoze ninyi, ninyi na watoto wenu.
ninyi na watoto wenu. 15.
Ehe.
Na mbarikiwe ninyi na Bwana
Na mbarikiwe ninyi na Bwana.
aliyezifanya mbingu na nchi.
Ndio.
16.
Ndio.
Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi imewapa wanadamu.
Naam. Nchi amewapa wanadamu.
17.
Ndio.
Sio wafu wamsifuo Bwana,
Si wafu wamsifuo Bwana,
wala wowote washukao kwenye kimya.
wala wote washukao kwenye kimya.
18.
Ndio.
Bali sisi tumhimidi Bwana
Bali wewe umuhimidi Bwana tangu leo na hata milele.
tangu leo na hata milele.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sikia maandiko yanavyosema vizuri. Wewe unayemtegemea Bwana umebarikiwa. Sio wewe tu, hata watoto wako. Haleluya. Haleluya. Hata kazi zako, hata biashara zako, unapomtegemea Yesu kweli kweli, Yesu anakubariki. No matter what will happen unto you, God will bless you. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Cha kufanya ni wewe umtegemee Yesu na kumuhimidi Bwana, maana maandiko yanasema sio wafu watakaomtegemea ama muhimidi Yesu, bali sisi. Haleluya.
Amina.
Kumbe wewe uliye hai uko na thamani, uko na maana mbele za Yesu. Hivyo umepewa nafasi ya kumtukuza Yesu. Hii nafasi unaitumiaje? Hii nafasi unaifanyaje? Yeremia 15:17 inasema ya kwamba wamtumainio Bwana, wamtegemeayo mwanadamu wamekwisha kulaaniwa. Haleluya.
Amina.
Wale wanaomtegemea mwanadamu, wale walioweka matumaini yao kwa sanamu, walioweka matumaini yao kwa vigango, wao wamekwisha kulaaniwa, wamekwisha kuwekwa chini. Ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba si wafu. Haleluya.
Amina.
Wale ambao wamemkataa Yesu ndani yao hawana uzima. Wale ambao wamekataa kuifuata injili ya kweli hawana uzima, wamekuwa wafu. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe ambaye unalisikia neno la Mungu na kulifuata na kumtegemea na kumfuata Yesu mwenyewe anakubariki. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama kuna mwenzako hapo anaonyeshwa maono, mwambie kumekucha. Ketu upewe maono ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Inasikitisha muda mwingine mtu anakuja anakwambia, "Hey, Jackson, hata umeokoka? Sasa mbona hatuoni faida yoyote? Umeokokaje sasa?" Haleluya. Sasa mimi wanauliza, okay, wewe ambao hujaokoka, Mbona usiku ukifika uko na wasiwasi? Unasema hii wewe usipitie hiyo njia. Kwanza tena niwape ushuhuda. Haleluya. Pale kwangu huwa sometimes naamka naketi pale kwa varanda natulia. Nasikia stories zile zinasema mpaka nakaa nacheka kweli. Haleluya. Nasikia unajua kwa ile kona fulani pale jana niliwashwa kibao. Alipigwa nzenze mbao wa. Sema, Mwingine anakuja anasema jana nimepigwa kibao mpaka nikajisikia yani nimechanganyikiwa kabisa. Kuna majini pale. Sema, wewe. Haleluya. Ndio nikajua kumbe Yesu anatulinda. Na hapo mahali napita napo kila siku. Kila siku napita na hapo na hakuna chochote kinanitendekea. Si kwamba nina nguvu mimi, lakini yule anayeishi ndani yangu ni tishio kwao. Haleluya. Umebeba Simba wa Yuda wewe. Umebeba Bwana wa mabwana. Mchawi mwenyewe akikuona atakimbia. Anakula kona. Nakwambia anakula kona. Haleluya. Waliokudharau, Yesu ipo siku. Ipo siku atakusimamisha. They will salute you because of your God who is inside you. I don't know who you know, this God that you are serving. I'm asking you. I don't know who you, if you know. Do you know the God that you are serving? Yeah, that. Do you know it? Hallelujah. Mom, do you know it? Hallelujah. Hallelujah. Mimi nitoe tu shuhuda kwa familia yetu. Mungu ni wa maajabu. Ningekuwa sasa nimepoteza ndugu zangu, kuna Joseph pale na kuna Abigail. Mungu amewatetea vita vikali sana. Haleluya. Nyi wenyewe mnashuhudia hapa. Wapendwa, kumtumainia Mungu kunalipa. Haleluya. Ndio huyu hapa babangu, niko na yeye. Haleluya. Kuna siku niliamshwa na mamangu. Mwambia babako hapa amekamatwa. Hebu simama dadi wakuone baba. Hey, he's here. He's my father. Haleluya. Kwa yule Mungu tunayemtumikia, tukiliita jina lake anashuka. Haleluya. Wachawi siku moja wakajaribu kumfurisha tumbo. Unakumbuka? Tulikuwa nyumbani huko, wakajaribu kumfurisha tumbo. Lakini hawakujua wamegusa transformer. Haleluya. Haleluya. Akisema nashindwa niko, nitamback up. Nikisema nashindwa kuna mamangu atamback up. Mamangu akisema nashindwa kuna Sara atamback up. Wapendwa, kuna raha ndani ya Yesu wewe. Haleluya. Kama unapata ndani ya Yesu, hebu mwambie Yesu asante. Piga vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Yale umetenda ndani yangu hakuna awezaye kuyatenda. Hapana, imba wewe. Haleluya. Yale umetenda maishani mwangu hakuna awezaye kuyatenda. Hey, haleluya. Mimi ninayesimama hapa ninatoa ushuhuda kwa Yesu. Kuna ugonjwa ulikuwa unanisumbua muda kwa muda. Ni wenyewe ni mashahidi hapa, nilikuwa nakosa mpaka nachapa mpaka mnashangaa jamaa vipi. Haleluya. Shetani alikuwa amenikamata, lakini nilipomgundua, yeye naye alilia kwa kona. Alililia kwa kona kwa sababu niko na Yesu, kwa sababu niko imara ndani ya Bwana. Hakuna ugonjwa ambao Yesu hawezi ponya. Hata ukimwi anaponya, bora uamini. Amini. Ile Isaya 65 mstari wa 13, nikupe mazuri ambayo Yesu ametuandalia tunapomtegemea, tunapomtumainia. Wapendwa, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika.
Baba naburudika.
Naburudika, nimo ndani ya Yesu, naburudika.
Mimi nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Baba
Naburudika, nimo ndani ya Yesu, naburudika.
kaa ndani ya Yesu uburudike, ndani ya Yesu.
Uburudike, kaa ndani ya Yesu, uburudike.
Wewe njoo kwake Yesu uburudike, njoo kwake ya Yesu.
Uburudike, kaa ndani ya Yesu, uburudike.
Ndani ya Yesu upate raha, njoo kwake Yesu uburudike.
Burudike, nimo ndani ya Yesu, naburudika, nimo ndani ya Yesu, mimi naburudika.
Monda ndani ya Yesu, ndani ya Yesu, ndani ya Baba. Read for us there. Isaiah chapter 65 verse 13.
Kitabu cha Isaya mlango wa 65 mstari ule wa 13.
Ndio.
Tasoma kwa uwezo wa Yesu.
Kama kuna mtu anaonyeshwa maono, mwambie amka kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama kuna mtu anaonyeshwa maono, mwambie amka kwa jina la Yesu. Nikupe maono ya Baba. Twende.
Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi: tazama, watumishi wangu watakula, watumishi wangu watakula, bali ninyi mtaona njaa.
Ndio. Ndio. Ehe. Watakula, bali ninyi mtaona njaa.
Tazama, watumishi wangu watakunywa,
Tazama, watumishi wangu watakunywa, bali ninyi mtaona kiu.
bali ninyi mtaona kiu. Tazama, watumishi wangu watafurahi, bali ninyi mtahayarika.
Tazama. Ehe. Haya, twende nalo.
14.
Ehe.
Tazama, watumishi wangu wataimba kwa furaha ya moyo, bali ninyi mtalia kwa huzuni ya moyo.
Ehe. Ndio. Sikia haya mazuri ambayo Yesu amekupangia wewe. Alafu una wayawaya, unayumba yumba wewe, unacheza wewe. Haleluya.
Amina.
Kazi yako ni kuja kumchunguza hapa Jackson, mbona namshangaa shangaa, mwana amevaa nguo ya green green, kwani anataka kutupeleka wapi? Unaanza kusengenya sengenya. Haleluya. Una wayawaya nini? Tumainia Yesu wewe, tegemea Yesu wewe. Wacha kufuata kona mbili mbili. Kaa katika straight line. Tegemea Yesu, uone mazuri ya Yesu. Haleluya. Unaambiwa watakula, watumishi wangu watakula. Wengine watafanya nini? Wataona njaa. Wale ambao wanatumainia masanamu, wale ambao wanategemea wanadamu. Haleluya.
Amina.
Wanaomtumaini Bwana hawatawahi kukosa. Hata ukikosa usikufe moyo, Mungu bado ni yule yule. Twende tumalizie.
Mtapiga kelele kwa sababu ya uchungu wa roho zenu.
Ehe.
15.
Ehe.
Nanyi mtaliacha jina lenu kwa laana kwa wateule wangu, na Bwana Mungu atakuua, naye atawaita watumishi wake kwa jina lingine.
Ehe. Ehe. Ehe.
16.
Ndio.
Hata itakuwa yeye atakayejibariki duniani
Hata atakuwa yeye atakayejibariki duniani,
atajibariki kwa Mungu wa kweli,
atajibariki kwa Mungu wa kweli.
naye atakayeapa duniani
Naye atakayeapa hapa duniani ataapa kwa Mungu wa kweli.
ataapa kwa Mungu wa kweli.
Sema nimebarikiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema nimebarikiwa kwa jina la Yesu.
Barikiwa
Sema nimebarikiwa kwa jina la Yesu. Yeye atakayejibariki kwa Mungu wa kweli, basi atabarikiwa hapa duniani. Haleluya. Na yeye
kwa kuwa
kiasi tu, tulia tu. Ataapa, na yeye atakayeapa duniani ataapa kwa Mungu wa kweli, kwa kuwa taabu za kwanza zimesahauliwa na kwa kuwa zimefichwa machoni pangu. Haleluya. Huenda kuna taabu unapitia, huenda una mazito unayopitia, watu wanakukejeli. Who is that God that you are trusting? Ni Mungu gani unayemtegemea? Huenda unapita katika vipindi vizito na vigumu, lakini hayo yote yataondolewa Wapendwa, hayo yote yatafutiliwa mbali. Ukimtegemea Yesu atakusimamisha. Hebu nenda Ufunuo 21 hapo usikie yale mazuri ambayo Yesu amekupangia. Ufunuo 21, upya ule Yesu ambao amekuandalia, mazuri yale Yesu ambayo ametuandalia. Huenda tunapitia changamoto hapa duniani kwa ajili ya kumtumainia Yesu. Huenda tunapigwa vita kwa ajili ya kuisimamia kweli ya Bwana, lakini usife moyo. Nisomee pale. Yeah, from that verse.
Ufunuo wa Yohana 21 mstari ni huo wa kwanza.
Yes.
Inasema, kisha nikaona mbingu mpya
Ndio. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza.
na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza
Ayayayayayaya. Twende.
zimekwisha kupita,
Yale magonjwa unayoyapitia ndiyo mbingu za kwanza na nchi za kwanza. Ile taabu unazoziona ndiyo mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza. Zitapitwa, zitafutwa, zitaondolewa. Je, ni nini kitakachokuja?
wala hapana bahari tena.
Wala hapana bahari tena, mateso hayapo tena, shida haipo tena, kuhangaika hakuna tena. Twende.
Mstari wa pili.
Ndio.
Nami nikauona mji ule
Nami nikaona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukifanya nini?
mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni.
Watu wamelala. Watu wamelala. Pepo ashindwe. Pepo ashindwe. Pepo ashindwe. Wewe kemea pepo, pepo ashindwe. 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 Kwa jina la Yesu. Watu hawataki kukemea pepo. Wanakaa tu. Watu wamelala. Twende mstari wa pili.
Nianze tena ama niendelee?
Rudia. Watu walikuwa wamelala hapa, tunawaamsha kwa jina la Yesu.
Na mstari wa pili. Nami nikauona mji ule
Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukifanya nini?
mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni
Ehe, ndio.
kwa Mungu, umewekwa tayari
Ati umefanya nini? Kwa sababu gani? Tuendelee.
kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Eti kama nini? Ehe, naam.
Mstari wa tatu. Nikasikia sauti kubwa
Nikasikia sauti kubwa.
kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
Ndio, ndio. Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Raha iliyoje, raha iliyoje kuketi na Mungu niliyekushuhudia hapa, niliyekueleza hapa, Mungu ambaye mbingu ni kiti chake cha enzi na dunia ni miguu yake. Ni raha iliyoje kuketi kando kando yake. Nimo ndani ya Yesu naburudika. Nimo. Tuendelee pale.
naye
Naye
atafanya maskani yake pamoja nao,
Naye atafanya maskani yake pamoja nasi,
nao watakuwa watu wake,
nasi tutakuwa watu wake,
naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
naye Mungu mwenyewe atakuja pamoja nasi.
Mstari wa 4.
Ndiyo.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao,
Atafanya nini? Ehe.
wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, Kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Ndiyo. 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 Ehe. Ndiyo.
Mstari wa 5.
Ehe.
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya.
Tazama. Ndiyo.
Akaniambia, andika ya kwamba, ya kwamba maneno haya ni amini na kweli.
Ehe. Andika. Ndiyo. Maneno haya ni amini na kweli.
Mstari wa 6.
Ndiyo.
Akaniambia, Imekwisha kuwa.
Ndiyo. Imekwisha kuwa.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima.
ya chemichemi ya maji ya uzima bure.
Eti nini?
Bure.
Eti nini?
Bure.
Nani mwenye kiu ya maji ya chemichemi ya uzima hapa? Hakuna. Hakuna, watu wamelala. Haleluya! Wangapi wako tayari kwa ajili ya maji ya chemichemi ya uzima? Yesu anasema atakupatia, atakulipisha, atakuitisha gari, atakuitisha nyumba, atakupatia.
Bure.
Tuendelee, tumalizie mstari wa 8.
Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mstari wa 8.
Ndiyo.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na hata waongo.
na waongo wote,
Wewe muongo, twende
sehemu yao ni katika lile
wapi?
ziwa liwakalo moto, liwakalo moto na kiberiti.
Ehe, na keti chini, keti chini. Mwenye sikio amesikia, mwenye sikio amesikia, mwenye sikio amesikia. Haleluya! Wale waaminio, wale wamtegemeayo Bwana, wale wamtumainio Bwana, kuna mazuri yameandaliwa kwa ajili yako, yapo mema yametengenezwa kwa ajili yako. Usikate tamaa, usikufe moyo, endelea kushikilia pale pale, endelea kutegemea pale pale, maana inasema Biblia, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingisika. Haijalishi ni dhoruba gani itakayokuja, haijalishi ni nini kitakachosimama kukupinga, lakini kwa vile uko na nguvu ya Yesu, kwa vile Bwana anakaa ndani yako, kwa vile Yesu anakaa ndani yako, hautatingisika, hautatingisika, hautababaika.
Hey! Yes! Yes! Hey! Amen.
Hata magonjwa yakiinuka, hata shida zikisimama ili zikuangushe, you will never fall, because you have the Lion of Judah, King of glory.
Amen.
My dad is reminding me, he is the King of glory. Acha niringe Bwana. Mtumishi Simon, acha turinge.
Amen.
Tuko na Bwana wa mabwana.
Amen.
Mchungaji, wacha turinge. Tuko na Simba wa Yuda ambaye tukiingia mahali, hata kama kuna ngome za kuzimu, kabla hata hujaongea zinavunjika.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Tukiingia kwa ngome za wachawi, hata kabla hujanena, kivulivuli chako kinawasambaratisha. Ona mfano wa Paulo, wagonjwa waliwekwa barabarani, alipokuwa anapita kivuli chake kiliwaponya, kivuli chake kiliwaponya, kwa kuwa alikuwa amembeba Simba wa Yuda, kwa kuwa alikuwa amembeba mponyaji wa waponyaji, the healer, the healer. His name is Jesus Christ.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Mtu amshangilie Bwana kwa vigelegele jamani.
Yes.
Bado haijatosha. Waendelea kutumainia wanadamu. Endelea kuona Jackson anapiga kelele, sawa?
Haleluya. Lala kabisa hapo ulipo, lala. Lala kabisa. Lakini ujue moto wa jehanamu wakungoja. Upo, si eti hakuna, upo. Si wajifanya Mungu sana wewe. Hata shetani afanye nini, injili itahubiri. Haleluya. Haya ninayokuambia ni ukweli. Haleluya. Si wajifanya mwongo sana wewe. Endelea kudanganya. Endelea kuchunguza watumishi, lakini ujue moto na kiberiti zinakungoja. Haleluya. Haleluya. Nakwambia ya kwamba usife moyo, mtumaini Bwana, mtegemee Yesu. Hata kama majaribu yanakuja kiwango gani, Yesu atakusimamisha imara. Usiyumbe yumbe, usibabaike, mtumainie Yesu wewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Sauti tumepewa na Bwana. Haleluya. Lazima injili ipenye kwa jina la Yesu. Shetani lazima apigwe afe. Atoke ndani yako. Haleluya. Hatutamkubali atutese miaka yote. Hatutamkubali atughadhabishe miaka yote. Kwa sababu tunaye Simba wa Yuda. Wapendwa, tuzidi kumtegemea Yesu. Tuzidi kusimama imara kwa Yesu. Najua ndio majaribu ni makali. Siku moja nikaja hubiri ujumbe hapa kuhusu maumivu. Kuna kipindi unapitia maumivu mazito. Kuna kipindi unapitia vipindi vikali, lakini usibabaike, mtegemee Yesu. Wapendwa, kwa Yesu kuna raha. Ndiyo, hata kama vita ni vikali, hata kama mapigo ni makali, usifadhaike. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba atakayejibariki kwa jina la Mungu amefanya nini? Amebarikiwa. Jitamkie mema maishani mwako. Jitamkie wewe ni wa baraka hata kama unapitia vipindi vigumu. Jiambie wewe unaye aliye ndani yako ni Simba wa Yuda, hautaogopa chochote. Wacha kujidharau. Unayemtumainia ni mkuu na Simba wa Yuda. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Tusimame wakati namkaribisha mtumishi. Karibu. Mimi nishamaliza.
Amen. Amen.
Yaani atakukungarara chini tabu. Asenani asema.
Amen.
Watu wamelala. Amka kutoka usingizini. Cha kutumaini sina kumkaribisha. Cha kutumaini sina tukimkaribisha mtumishi Mariba.
Yes. Amen.
Ndio nishamaliza mimi, nizagonya vivyo. Nikwendani.